Napenda nichukue nafasi hii kuwaomba na kuendelea kuwahasa taasisi zote za elimu ya juu nchini ikiwepo vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu nchini kuandaa vyuo. Tunafahamu utaratibu ambao unaendelea na masomo, lakini pia waendelee kuandaa utaratibu mzuri na jinsi gani wanafunzi watakavyoweza kupata hizi pesa kwa haraka zaidi, kwa sababu hizi pesa Watanzania na hawa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini ndo wanazitegemea kuzitumia. Lakini ndugu mwandishi, baadhi ya wanafunzi kama sio wengi wanategemea hizi pesa walizopewa na mheshimiwa na serikali yetu hii ya awamu ya tano kupitia bodi ya mikopo. Hizi pesa wengine wanazitegemea kulipa ada. Kwa hatutegemei chuo, vyuo vyovyote vitaweza kuwawekea beria wanafunzi wetu hawa wa vyuo vya elimu ya juu nchini kwamba mpaka mwanafunzi aweze kulipa ada ndo aweze kusainishiwa bumu, mwanafunzi aweze kulipa ada ndo aweze kusainishiwa tuition fee. Mimi nawaomba hizi pesa wanafunzi wapewe, chuo watengeneze utaratibu wao ni jinsi gani watakavyoweza kuingia mkataba na wanafunzi kwenye ulipaji wa ada wiki 2, wiki 3. Lakini naomba kabisa, tunaomba hizi pesa zisiwaingizie vikwazo wanafunzi kwenye upatikanaji wao. Serikali imetimiza wajibu, bodi ya mikopo imetimiza wajibu, sasa ni wakati wa vyuo kutekeleza wajibu wao kuwapatia wanafunzi hizo pesa. Na sisi kama TAHLISO jukumu letu tutaendelea kutetea maslahi ya wanafunzi kwa namna yoyote ile.